Kama tunahitaji kwenda kufanya maendeleo ya barabara, lazima tuchukue maamuzi magumu na yatokane na sisi wenyewe humu bungeni. Tukitoka nayo hapa, tutapata chanzo cha mapato ambacho kitaenda kusaidia kunusuru miundombinu iliyoharibika. Inawezekana kabisa ambaye yuko kwenye barabara nzuri hawezi kujua adha ya barabara ilivyo. Barabara ndio kila kitu. Wapo Watanzania wenzetu ambao walishindwa hata kuwapeleka watoto wao mashuleni kwa sababu barabara ziliharibika. Wapo Watanzania ambao wameshindwa kuwahudumia ndugu zao kwa sababu wamepoteza maisha kwa sababu barabara zilipoharibika wameshindwa kufika kwenye huduma za afya. Niombe yale mapendekezo tuliyoyapendekeza. Ninajua watu wataendelea kunishambulia, lakini bado nitabaki kwenye msimamo ule ule. Mapendekezo yetu ya kamati tulipendekeza shilingi 100 itumike kwa muda wa maongezi, iende ikachangie huduma za nini, za barabara za vijijini. Tukipata hapo tuna uwezo wa kupata trilioni 1 na kama trilioni 1.1 tunaweza tukapata hizo fedha. Bilioni 600 tuwape TANROADS, bilioni 500 tuwape TARURA. Mtashuhudia maendeleo ambayo yataenda nchi nzima, yatafanyiwa kazi kila sehemu. Lakini jambo ambalo tutatakiwa serikali tuiambie kwa nguvu zote ni kuhakikisha fedha za mfuko wa barabara ring fence zisitumike tena kwenye njia iliyo tofauti. Hiyo ndio njia pekee ambako ndiko tunaweza tukapitia tukapata mahala pa kunusuru miundombinu iliyopo kwa sasa. Vinginevyo, Mheshimiwa Nape ndugu yangu, utashika shilingi na wengine wote watashika shilingi. Suluhu lazima tutafute chanzo kipya cha mapato. Najua huko nje wanaharakati, najua akina Kazumali, akina Anelea Nkya wataendelea kutupiga, lakini tutoke na mawazo ambayo yanaweza yakaisaidia nchi ili tupate mahala pa kutokea. Huko ndiko kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tutoke na azimio sisi humu ndani ya bunge, itatusaidia kwenda kuimarisha miradi ya maendeleo ya kwetu.